Alafu nisikilize mwanangu. Yaani mimi kutoa kwato zangu zote kukufuata wewe. Kaa mbali na mdogo wangu. Alafu nyinyi bodaboda mna nyinyi. Yaani nyinyi ajali, ubakaji, udhalilishaji wote ni nyinyi. Msilete mambo ya kijinga mwanangu. Ushanifahamu? Mdogo wangu mimi ni serikali. Mdogo wangu mimi ni serikali. Mwanangu nitakuja kufanya kitu kibaya. Usije ukanisahau kwenye maisha yako. Sikilizeni nyinyi. Mwambieni pumbavu wenu. Achane na mdogo wangu. Yaani nyinyi kila kitu, kila mambo mabaya mnao nyinyi. Kila ujinga mnao nyinyi.
Oya vipi, mnamuelewa huyo?
Oya mwanangu, mimi hata siponielewa. Mwanangu nisikilize. Kaa mbali na mdogo wangu. Nitakuja nikufanye kitu kibaya. Nitakuja nikufanye kitu kibaya mwanangu. Yaani oya mwanangu. Sikia mwanangu. Sikiliza mwanangu. Ukiniona nimekuja tena hapa, nakuja kivingine. Nitakuja nikufanye kitu kibaya. Sijui umenielewa? Kaa mbali na mdogo wangu. Mshamba. Alafu hizi pigo zenu za kijinga acheni. Ajali zenu nyinyi, ujinga wenu nyinyi, hadi mnafikia hatua kubaka. Nyinyi si wapumbavu tu. Boda boda gani nyinyi? Boda boda mke nyinyi wa shamba nyinyi. Nyinyi si wa shamba tu. Kaa mbali na mdogo wangu mwanangu. Kaa mbali na mdogo wangu. Nimechanganyikiwa, si ndio? Nimechanganyikiwa sio? Kaa mbali na mdogo wangu. Shamba. Na tutaonana.
Oya, mjinga yoyote atakaye kuna muokota pale natoka naye mwanangu. Wacheni vile vile afie pale pale.
Oya, huoni kama kashanguka wale?
Wewe unasikia maneno anatuambia hapa eh? Nilo acha upumbavu wewe.
Lukman, vipi uko sawa mwanangu? Lukman, uko sawa mwanangu? Lukman.
Baba, nini kaka kimemkuta?
Kakako maradhi yake amemrujia. Kuna kijana hapo nje ndo amemleta hapa.
Kaka, kaka. Kaka.
Lukman mwanangu. Lukman. Lukman. Lukman mwanangu. Lukman mwanangu. Hebu yule kijana kamuite hapo nje.
Habari yako mzee?
Salama kijana. Karibu sana bwana.
Haya, asante sana.
Ah, karibu.
Vipi kijana anaendelea?
Kijana anaendelea vizuri.
Brother. Haya ndo maradhi yake?
Eh, maradhi yake yamemjia.
Pole sana kwa tatizo ambalo limemkuta kijana wako. Ni tatizo sugu sana. Anakosa amani ya moyo wake, anakosa hata uhuru wa kufanya vile vitu ambavyo anavihitaji kupitia huu ugonjwa ambao uko nao. Mimi nikiwa kama kijana mwenzake, imeniumiza sana. Imeniumiza sana mzee wangu. Nimemwonea huruma sana ule muda ambao kaanguka pale.
Brother, naomba unisamehe. Tumebakia wawili tu nyumbani, mimi na mdogo wangu. Baba yetu ndo chaguo letu la pekee. Nampenda sana mdogo wangu. Tambua kashifa zote nilizokuwa nikizitoa pale ni kwa sababu tu ya mdogo wangu. Yeye ndo furaha yangu na yeye pia ndo chaguo langu. Nampenda sana mdogo wangu, ila mikono yangu kuiweka kwako ni kuomba radhi.
Nimeamini kuwa sio bodaboda wote hawezi kutenda msaada, kwani mnastahili kuheshimiwa, kujaliwa na pia mwenye moyo mzuri kama wewe. Wema wako umekuwa ni zaidi ya funzo katika maisha yangu, kulingana na ugonjwa niliokuwa nao. Wema wako umenifunza kitu. Brother, naamini na kusema kuwa jicho la mdogo wangu wa amani ya moyo wake lipo kwako. Najua kuwa mdogo wangu anakupenda. Natambua mdogo wangu, huyu ndio mwanaume ambaye mwenye kuweza kuisaidia na kuitunza familia yetu. Narejea kukuomba tena radhi, naomba unisamehe.
Nimekusamehe ndugu yangu. Father, naelewa wanadamu sote tumeumbwa na kukosea, hakuna mkamilifu. Nimemsamehe kwa moyo wangu safi kabisa, na mimi nilichokifanya ilikuwa sio wajibu wake, lakini kwa hili la kumwoa mtoto wako siwezi. Nina mtu wangu ambaye nimewekewa malengo tayari nyumbani, na yeye ndo mke sahihi kwangu. Mtanisamehe kweli.
Karibu sana kijana.